To this live broadcast. Our top story: the United Democratic Alliance Party, UDA, has today received more defectors from the former ruling party Jubilee as the third party plans to ramp up membership registration drive. UDA has been conducting membership registration across the country. Let's cross over live and listen in.
Tulikuwa katika mkutano wa wabunge wote na party leader wetu Rais William Samoei Ruto, na tukakubaliana kwamba tunaenda kubuni ile kamati ya kwenda kuwa na majadiliano katika bunge, the bipartisan committee in parliament, na tulipeana timu yetu ambaye mnaijua, na tukasema kwamba waende waungane na ile timu ya Azimio, waende wasemezane kwamba tupate suluhu kwa yale maneno ambayo yamewekwa mbele ya hiyo kamati. Na mnajua vizuri sana kamati hiyo imepewa mamlaka kuangalia jinsi ya kukua na ile panel, selection panel ya IEBC, kwamba Wakenya kupitia wabunge wao wajadili njia mwafaka ya kuchagua ile selection panel ya kuchagua wale makamishna wa IEBC. Sisi kama chama tumepeana terms of reference zetu ambazo zitakuwa limited kwa masuala ambazo ziko katika katiba yetu. Tunaenda kuongea masuala ambayo yako katika katiba na sio masuala yoyote ambayo yako nje ya katiba yetu. So tunasema kwamba ile kamati yetu ambaye tumeipatia mamlaka kwenye bunge, msimamo wa chama chetu ni kwamba waangazie masuala ambayo yako katika katiba. Nimeona wale wenzetu wa Azimio wameanza kulalamika, wanasema ati sisi tulichagua timu mbaya, tulichagua timu ambayo sio ya viongozi ambao ni sijui wanaita viongozi ambao ni wa nguvu. Tungependa kuambia Azimio kwamba kila mtu, kila coach ana njia ya kupanga lineup yake. Sisi kwa ile hekima yetu tuliona kwamba wale watu ambao tuliwachagua ni viongozi ambao wanajiweza, ni viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi kama nyinyi vile mmechaguliwa na wananchi. So hakuna kiongozi ambaye ako na nguvu kuliko kiongozi mwingine. Hao viongozi wamepewa nguvu na mamlaka ya Kenya Kwanza na chama cha UDA kuenda kujadili maneno hayo na muwapatie heshima ambayo wanahitaji. Nimeona vile vile pia Azimio wamelalamika kwamba tumemchagua mjumbe wa Jubilee. Tungependa kusema kwamba hii ndio maana kamati hiyo inaitwa bipartisan. Tungependa vyama vyote vikue katika mjadala huo. Hii sio mjadala ya ODM na UDA peke yake. Tungependa vyama vyote, Wakenya wote waingie pale ndani. Ndiposa tunaita bipartisan. Na tuko na viongozi ambao wametoka pia katika muungano wa Azimio ambao wamejiunga na sisi. Azimio inafaa wajue kwamba katika katiba yetu tunapewa uhuru wa kukua katika political party ama political organization yoyote. Na basi wale wabunge wa Jubilee wako na haki kujiunga na sisi katika UDA na katika Kenya Kwanza. Na therefore yule mbunge ambaye tulimchagua katika ile kamati hako na haki kukaa katika hiyo kamati na kujadili masuala ya Kenya. Na kama Azimio walitaka na walikuwa they were genuine with Kenyans, wakuje tuanze kazi hiyo haraka iwezekanavyo. Nimesikia vile vile wamepanga kuanza kuwa na mikutano ya hadhara, sijui Kamukunji, sijui wapi. Tunawaambia mko na haki, muendelee kufanya hiyo mikutano, lakini sisi sasa hivi akili yetu yote iko kwa ile kamati ambayo tulipropose na nyinyi mkakubaliana na sisi, tuweke akili zetu zote kwa hiyo kamati, tutatue shida za Wakenya. Na mwisho ningependa kutangazia Wakenya kwamba chakula ambayo rais alikuwa ameagiza kutoka nje imeanza kuja nchini. Kule Mombasa tumeanza kupokea chakula, ile mahindi, sukari ambayo ilikuwa imeagizwa kutoka nje imeanza kuja, na wiki ijayo mtaanza kuona bei ya vyakula ikienda chini. So Wakenya wakuwe wapole kidogo, karibu bei ya vyakula inaanza kurudi chini, kwa sababu ile vyakula ambavyo tulikuwa tumeagiza kutoka nje kama serikali imeanza kushuka.
Sasa wale ambao walikuwa
All right, and the bipartisan talks between the UDA party and the Azimio leadership are